Yule mwanamke uliyemleta pale ndani ni nani? Humu ndani una wanawake wawili, mimi na Angel. Hatukutoshi?
Yaani kama mfano au mchumba bandia.
Unamaanisha unajifanya unampenda mbele za watu?
Ndiyo, ni hilo tu, lakini sitomgusa wala sitofanya naye chochote. Na hata Esther mwenyewe nimemwambia ndoa tusubiri mpaka kila kitu kikae sawa. Nikishapata hiyo pesa tutafanya vitu vingi sana, tutanunua vitu vya thamani sana, hasa kubadilisha furniture za humu ndani na hata kuikarabati hii nyumba yetu. Na pia nitakununulia gari. Kwa hiyo tutaanza upya, furaha itarejea. Kwa hiyo naomba uvumilia tu kwa sasa, mke wangu.
Bryson, siwezi kuamini hata nusu maneno yako. Ili unaniambia nijifiche kama sio mkeo ili uongo wako uendelee.
Najua ni ngumu, lakini naamini kupitia hizi pesa tutasaidia familia zetu. Naomba unielewe mke wangu, na hata nikipata hizi fedha nitakununulia gauni ambalo unalipenda la rangi ya samawati.
Nataka uniambie ukweli, unampenda huyo mwanamke au la?
Ningekuwa nampenda ningekufukuza, lakini bado upo hapa. Maana yake ni kwamba wewe ni moyo wangu. Nipe nafasi hii tu moja, mke wangu Angel. Tutarudi kwenye maisha yetu ya furaha kama tulivyokuwa.
Sawa, lakini fanya ukiwa unajua kwamba Mungu yupo.
Huo ndo moyo ninaopenda, na mama mkubwa ataniona mimi wa maana sana.
Hivi Bryson, unanifanya mimi ni mjinga, si ndio? Ama ni mtoto mdogo nisiyeelewa chochote? Yule mwanamke uliyemleta pale ndani ni nani? Humu ndani una wanawake wawili, mimi na Angel. Hatukutoshi?
Nancy, hebu relax mpenzi wangu. Unajua napenda sana hasira zako, lakini hii sio vita. Alafu huyu Esther sio mpenzi wangu, ni mbinu tu.
Umeingia ndani na mwanamke, umemshika mkono na umetutambulisha kuwa ni mpenzi wako, alafu unaniambia hiyo ni mbinu? Uko sawa kweli wewe?
Sikiliza nikwambie Nancy. Lengo la kumleta yule binti hapa, nataka kuuvunja moyo wa Angel ili mradi aondoke kabisa hapa nyumbani na mimi nipate nafasi ya kubaki na wewe, kwa sababu si unajua wewe ndio kila kitu kwangu.
Bryson, una uhakika na unachokizungumza? Hii sio mara yako ya kwanza kuja na mwanamke hapa nyumbani, na unajua kabisa mimi nakupenda.
Na ndio maana niko hapa. Naomba uwe upande wangu. Hata ukiniona chumbani kwa Esther usishangae, ni drama tu, namchezea mchezo wa Angel ili mradi aondoke hapa nyumbani. Wewe ni malkia wangu Nancy, hakuna mwingine.
Sawa. Kwa hiyo huyo Esther unataka naye nimuite wifi, si ndio?
Ndiyo, umwite wifi Esther, na hiyo itamfanya Angel achanganyikiwe kabisa na ataona amepoteza. Na ikitokea umebananishwa, umeulizwa maswali yoyote kuhusu hili, mwambie hujui kitu chochote.
Sawa, nitafuatilia hilo Bryson, lakini ukinichezea tena siwezi kukuelewa.
Siwezi kukuchezea Nancy wangu, na nataka dunia ijue hilo. Nakupenda sana. Njoo basi. Njoo.
Siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani yako. Kimya kimya, nipishe niguse moyo wako. Kimya kimya kimya, niwe sauti yako unaponyamazishwa. Kimya kimya kimya, nikupende hadi mwisho, hata kwa siri. Kimya kimya, moyo wangu unakuita. Ah, ah, ah. Siri siri ni moyo wangu unakulilia. Siri siri ni sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda.
Peke yako hapo kwenye hewa safi,
Moyo wangu unakulilia.
au umekimbia joto la nyumba? Na mimi nilikuwa natafuta sehemu kama hii ya kutulia. Vipi, tunaweza tukashiriki wote hapa?
Ya, karibu. Unajua ni sehemu nzuri sana na ni sehemu ambayo kimya kinaongea kuliko kelele. Nafikiri unajua kimya hakina uongo kama midomo ya binadamu. Midomo inaongopa sana. Karibu kae.
Umenena, midomo huwa inadanganya sana siku hizi, hata macho hayatabiriki.
Ya, ni kweli uliniambia unaitwa Esther. Esther, siku zote macho ni dalali wa roho. Yaani macho yakitazama kwa kina, basi roho inataka kujua zaidi.
Maneno yako huwa yanacheza juu, lakini kwenye moyo wako inaonekana kuna vingi umevibeba.
Mimi ni kivuli cha maneno. Napenda sana kuongea kwa kutumia mawazo na si kuongea kwa kutumia ulimi.
Na kuhusu Brian, hivi kweli hana mke?
Ukitaka kumjua simba, usikilize sauti ilipongurumia jana, isipokuwa tazama alipoacha alama. Esther, siku zote mti wa uongo huwezi kuuona ukiwa katikati ya msitu, haiwezekani. Lakini ukikaa kando utauona, peke yake utakuwa umechomoza. Kwa hiyo hakuna utashi unaojidhihirisha kwamba ukiwa ndani ya msitu basi unaweza ukaona huu ndio mti wa uongo. Sio kweli.
Sasa inamaanisha bado sijauona huo mti? Maana kila mtu ananiambia ndivyo sivyo. Mimi natafuta ukweli, yupo au hayupo?
Nikwambie kitu, bata anaingia kwenye dimbwi na kuchafua maji. Basi wewe hupaswi kulaumu maji kuwa machafu, mlaumu aliyetumbukia.
Na kama nayapenda hayo maji, lakini sijaambiwa kama ni machafu.
Basi lala kando ya hayo maji, lakini usiulize kwa nini nguo zako zimetapakaa matope.
Umenichanganya sana. Yaani wewe kila kitu ni mafumbo. Mimi natafuta ukweli, nieleze kama kuna mwanamke mwingine hapa au hayupo. Ni simple tu.
Nikikueleza kwa mkato, moyo unajifunza pole pole, na ukigundua mwenyewe, moyo unaelewa haraka. Kama uko makini, jibu lipo ndani ya majibu yangu yote niliyoongea leo hapa.
Ndio maana nasema wewe ni mtu wa ajabu. Lakini sijui kwa nini naona kama moyo wangu haukosei kukuamini.
Moyo haupigi kelele kwa bahati mbaya, Esther. Ukiangalia tu unaona kipi kilicho sahihi na kipi ni hatari.
Oh, nikupende usitambue mile mile. Ta siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Sijaja kuchukua nafasi ya mtu, sijaja kukupora kwa nguvu, naja kama kivuli chenye upendo. Siri sirini, oh. Siri sirini, oh. Siri sirini ni moyo wangu. Najua siwezi kugeuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo ya amani.
Bryson, hivi nini kinaendelea hapa ndani? Hebu niambie, huyu mwanamke Esther nani alikuja naye hapa?
Sanborn, mimi nataka nimtandike tu yule. Alafu nikishamtandika nitakuwa nimemaliza kila kitu, kwa sababu kanisumbua zaidi ya wiki mbili. Anajifanya ana msimamo sana, ametaka uthibitisho kama mimi sina mke, ndio maana nimemleta hapa.
Kwa hiyo umemleta hapa Esther kwa uongo. Wakati huo Nancy yupo na Angel yupo. Hivi unajua ni kiasi gani unamkosea mke wako Angel? Unajua ni kiasi gani unamkosea mkeo?
We Sanborn bana, unalala sana. Sisi vijana bana, damu inachangamka. Ya nini tulalelale? Muda wote sisi tunataka raha.
Hivi Bryson, una akili timamu? Una akili sawa sawa? Unaweza vipi kuishi na wanawake watatu kwenye nyumba moja? Hivi hiyo ni akili au kichaa? Hebu niambie.
Wewe uelewi. Huyo Nancy mimi nishaongea naye na nishamwambia huyo demu aliyokuja hapa ni kwa ajili ya kumuondoa Angel. Kwa hiyo asistuke, hata kama akiniona naingia chumbani kwa Esther atulie, maana hii tunacheza kama movie tu. Na Angel nishampanga kwamba Esther ni mpango mkubwa wa kifedha fulani hivi, na mimi nikitaka langu sifeli mzee, lazima nifanikishe.
Sasa sikia nikwambie, ukizua moto kwenye huo mchezo unaocheza, tafadhali usinishirikishe. Mimi sio sehemu ya huo mchezo wako. Bryson, unachochea makaa kwenye moto.
Basi poa bro, mimi nimekuelewa, ila nikutake favor kidogo, naomba usiku wa leo nipishe chumbani kwako. Wewe kama vipi kalale kwa Nancy au Angel, mimi nataka nilale na mtoto Esther, si unajua tena kitu kipya kile, nataka nijipige pasi zangu safi kabisa.
Hivi Bryson unanichukuliaje? Yaani unanichukuliaje labda? Yaani mimi nikalale kwenye chumba cha mmoja mwanamke wako? Unaona mimi joka la kibisa kwamba sing'ati, nachezewa tu, si ndio?
Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Ah, siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama hutanipenda. Kwa siri, kwa siri, kwa siri.